الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika msururu wa tafsiri ya maneno matukufu ya Allah jalla jalaluhu, tumesimama kwa muda kabla ya Idi na baada yake alhamdulillah tumerudi leo kuendeleza tafsiri ya Qur'an. Sura ambayo tumeianza ni suratu Alam Nashrah au suratu Al-Inshirah. Kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala tumemaliza aya mbili za kwanza ambazo inasimulia neema ya Allah jalla jalaluhu aliyomneemesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumkunjulia kifua chake kuweza kubeba majukumu ya risala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, alam nashrah laka sadrak. Neema ya pili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumneemesha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumlinda na kumhifadhi na uwezekano wa kufanya dhambi, yani al-isma, kuhifadhiwa kama walivyohifadhiwa manabii wengine, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akahifadhiwa kutofanya dhambi, akawa yeye ni maasum. Tukaelezea kuwa ni haki ya wajib kwa manabii kuwa ni maasum, kuhifadhiwa na kulindwa wasifanye dhambi na maasi ambayo hayafanani na risala waliobeba. Tukasema miongoni mwa madhambi ambayo haiwezekani kufanywa na al-anbiya ni ushirikina au uzinifu au kuiba au kuzungumza urongo au kuwa na khiana. Vile vile tukatolea aya nyingi kuanzia Nabillahi Adam alayhi salatu wassalam, na vile vile Musa alayhi salatu wassalam, na Ar-Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada yake tukasema hiyo al-isma ikiwa ni wajibu kwa al-anbiya, yajuzu li baadhi an-nas au baadhi al-ashya, inafaa kuweko ile al-isma kwa baadhi ya vitu. Tukasema Al-Quran al-Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehifadhi na ameilinda, kwa hivyo imeingia katika hukumu ya al-isma. Vile vile malaika ambao la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahifadhi malaika, hawafanyi dhambi, illa ikhtilaf baina ya ulama kuhusiana na malaika ni wale malaika wawili ambao walitumilizwa katika ardhi ya Babil, Haruta wa Maruta. Je, hawa walikuwa ni malaika au si malaika? Wale ambao wanasema si malaika wanachukulia ni watu ambao walikuwa ni wachaji Mungu, kisha wakawa ni mtihani kwa watu wao.
Na wale ambao wanachukulia Haruta wa Maruta wanasema hawa vile vile ni maasum kwa kuwa wao ni malaika, lakini Mwenyezi Mungu aliwatumiliza fi qawlihi ta'ala innama nahnu fitna. Sina haja ya kuingia ndani sana katika suala la isma. Baadaye kukatokea ikhtilaf baina ahlu sunna na ghairuhum. Ahlu sunna wal jamaa wanasema awliyaullahu azza wa jalla na ummahati almu'minin na ahlu baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Allah amewatahirisha na Allah amewatakasa, na sababu ya kutakaswa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt. Ahlu sunna wal jamaa wanaafikiana wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wa Fatima radhiallahu ta'ala anhu ni katika ahlu baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah amewatakasa na amewahifadhi, lakini kuhifadhiwa kwao hawafikii daraja ya al-anbiya, kuwa haiwezekani kwa wao kufanya baadhi ya mambo ya ijtihadi ikawa katika ijtihadi yao kuna upungufu wa ikhtilaf ya rai au kuacha lililo bora zaidi. Ama madhehebu wengine wanaamini kuwa maimamu 11 akianza Ali, maimamu 12 akianza Ali na Hasan na Hussein na Jaafar as-Sadiq na Ali Ridha na mpaka Musa al-Askari wa 11 na mtoto wake Al-Mahdi aliyeingia pangoni katika mji wa Samarra. Hawa ni maasum na daraja yao ni kama al-anbiya, na baadhi yao ni afdal min al-anbiya, wa na'udhu billahi min dhalika, kwa sababu al-anbiya alayhim salatu wassalam safwatu khalqillahi, na hivi ndivyo ilivyo katika kufafanua suala la al-isma. Na haya ni mazungumzo tuliyazungumza katika darsa zilizopita. Leo tuenda aya nyingine baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa wada'na anka wizrak, na tukakuondolea wewe Muhammad kutokamana na uwezekano wa kufanya dhambi. Tukakuondolea. Wadaa ni kuondoa. Mwanamke vile vile anapokuwa mjamzito, anapojifungua anasema wadaa hamluha, amejifungua. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa wada'na, tukakuondolea anka wewe Muhammad wizraka. Maana wizra, baadhi ya maulama wametafsiri tafsiri ambayo haipendezi kuwa ni dhambi, ambalo tumesema haiwezekani kwa al-anbiya kufanya madhambi. Na bora aliyezungumza zaidi ni Al-Qurtubi rahimahullah, anasema wa wada'na anka wizrak, tukakuondolea wewe Muhammad ihtimal, uwezekano wa kufanya dhambi. Mtu anapoondolewa uwezekano wa kufanya dhambi huwa hana dhambi. Na muhimu zaidi si mtu kuwa ana dhambi au hafanyi dhambi, umuhimu zaidi ni mtu kusamehewa dhambi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Hii ni neema ya pili. Neema ya tatu ndio aya ambayo tutaanza nao leo.
Ni qauluhu ta'ala alladhi anqadha dhahrak, alladhi anqadha dhahrak. Maneno matatu mazito, wamepotea wenye kupotea, wengi wamepotea, na imeandikwa katika vitabu, si maneno ya kusemwa mbele ya hadhara kumhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini tafsiri ya Kiswahili ya maneno haya alladhi, ambao ni ismul mausul, ambayo kwamba anqadha, yamelemea na kuvunja pamoja na kutoa sauti, dhaharaka, mgongo wako. Dhahar ni mgongo. Haya maneno tukiacha hivi, sijui kama kuna mtu ameelewa. Alladhi, neno alladhi lazima tuende katika lugha, kwa wale ambao wanajua lugha tuweze kufahamu. Ismul mausul ni neno la kuunganisha baina ya maneno yaliyopita na maneno yatakayokuja. Kwa hivyo inaunganisha alladhi baina ya wawada'na anka wizrak anqadha dhahrak. Sasa anqadha dhahrak kiunganisho ni alladhi, tumekuondolea wewe Muhammad uwezekano wa kufanya dhambi. Sifa ya maneno haya yote anqadha dhahrak, yangali toa sauti. Anqadha ni kutoa sauti, yangelitoa sauti ya kukulemea ewe Muhammad katika dhahrak, mgongo wako. Maneno mazito, si mazito? Lazima tu nataka, si na haraka mimi nataka mfahamu, kwa sababu Kiswahili kina uzito wake kwa wale ambao hawajui Kiswahili sawa sawa au ni wageni katika lugha ya Kiswahili. Mwenyezi Mungu anasema tukakuondolewe ewe Muhammad anqadha uzito, uzito wenye kutoa sauti. Uzito, anqadha maana yake ni uzito wenye kutoa sauti. Ushaona ngamia? Wale ambao wanafahamu ngamia anapobeba mzigo anawekwa gunia lake, baadaye mkeka wake, kisha baadaye anabebeshwa mzigo. Ukiufunga ule mzigo sawa sawa, mzigo kawa ni mzito kwa ngamia ulioko juu ya mgongo wa ngamia, vitu viwili utavisikia. Akitembea yule ngamia, kwa sababu amebeba uzito, utasikia ule mzigo aliobeba unalia kaka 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 kaka, kwa sababu ya uzito wa. Na ngamia naye vile vile anatoa sauti. Tumeelewana sasa? Sasa uzito alioondolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau angelikuwa ameubeba, basi anqadha dhahrak, ungelitoa sauti mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna uzito ule uzito aliobebeshwa ulivyokuwa mzito. Vile vile anqadha maana yake farqa'atul asabi', ni kuvunjika kwa vidole. Hii sauti ambayo inatoka kwenye vidole inaitwa anqadha. Sasa ule uzito ambao hatujajua ni uzito gani aliobebeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau angelibebeshwa yeye sallallahu alaihi wasallam, mgongo wake ungelitoa sauti kama vile mtu anapovunja vidole. Hii ndio maana aya, lau tungelikubebesha ewe Muhammad mazito na tukakuachia hivyo hivyo yale mazito na tusikuondolee yale mazito, basi mazito yale Yangelisababisha mgongo wako ukalemewa. Dhahr ni mgongo, ukalemewa na mazito tuliyokubebesha. Labda tuende katika tafsiri kidogo tu tuweze kujua maulama wanasemaje. Wanasema maulama, hii aya ina mfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yeye amebebeshwa hamlun thaqil, mzigo mzito. Hamlun thaqil, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Qur'ani nzito na majukumu ya an-nubuwa mazito. Lau angeliachiwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam majukumu haya ayabebe peke yake bila usaidizi wa Allah jalla jalaluhu, basi tuthqilu dhahra, ingeli ntia uzito mgongo wake kwa kusimamia majukumu ya ar-risala. Sahala Allahu dhalika alayhi hatta tayassarat lahu. Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wepesi wa risala kuweza kubeba majukumu mpaka ikawa ni sahali. Turudi tena katika lugha ya Qur'an, anqadha dhahrak. Wale ambao ukiangalia katika tafsiri nyingi ya Ikhwani fillah na ni za Ahlus Sunna wal Jamaa na aqwal ambazo zipo, maadui wa madhhabi Ahlus Sunna wal Jamaa na madhhab ya Salaf Salih na wale maadui wa kimagharibi, baada ya kusoma hizi tafsir na maneno yaliyopo ndani yake ya sofa, lakini imeandikwa tayari, yashaandikwa, ya kuthibitisha kwa kufahamu tu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana dhambi kabla risala na baada risala. Lakini yule ambaye anathubutu kusema hivi, hata kama ni Ahlus Sunna wal Jamaa, hakubaliwi maneno yake moja kwa moja ikiwa hatathibitisha maneno yake kwa kubainisha kosa alilolifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla risala wa baada risala, hata awe nani, hata awe nani, bila kujali yoyote. Ikiwa mtu imeandikwa katika vitabu neno la makosa kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam alifanya uasi au alifanya makosa au alifanya jambo kinyume na makamihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kisha baada yake iko katika vitabu vyetu tukasema tunakubaliana nalo kwa sababu amesema mtu fulani. Si lazima, haimlazimishi, kwa sababu unalipima wewe kama mwenye akili. Je, neno lile na cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na makamihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam linafanana na yeye? Na sisi katika aya ya kwanza tumesema wa wada'na anka wizrak, ni kuwa Allah jalla jalaluhu amemlinda na kumhifadhi na kumingiza katika isma ar-Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwezekano wa kufanya dhambi. Sasa haiwezi tena aya hii ya pili, alladhi anqadha dhahrak, ikawa inazungumzia dhambi, bali inazungumzia kitu kingine tofauti na dhambi. Miongoni mwao ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimsahilishia ar-Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam uzito wa ar-risala. Haya maneno tumesema hatutatafsiri moja kwa moja dhahiriha, kwa sababu kuna ilmu al-balagha katika moja ya masomo ya lugha ambayo yamesaidia mno kutafsiri Qur'an. Na ilmu al-balagha, ikhwani fillah, iliyopo katika mikono ya Ahlus Sunna wal Jamaa ndiyo inayotumika na madhehebu mengine yote. Usulul fiqh al-islami ambayo iko katika maandishi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ndio wanaotumia wasiokuwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Hivi ndivyo ilivyo hakika, kwa sababu Ahlus Sunna wal Jamaa ndio asli ya ilmu ya al-Quran as-sahih. Hakuna ndani yake tahrif wala ta'til wala tabghi wala bid'a wala khurafat.
Labda tushikie moja katika neno anqadha. Maulama wa balagha wanasema hii ni tashbihi at-tamthili, kwa sababu tashbihi tamthili, ikiwa mtu ana tafsiri alladhi anqadha dhahraka, dhambi zilizovunja mgongo wako, dhahir, ataulizwa hebu tuonyeshe hizo dhambi. Nani ashaona dhambi mpaka zibebwe kwenye mgongo? Sijui tumeelewana vizuri? Hatujaelewana vizuri. Kila mmoja na mgongo wake, na kila mmoja na dhambi zake, na kila mmoja na kheri yake. Je, hizi dhambi ziko mgongoni mwetu, tumezibeba? Naam, hamna dhambi, hakuna dhambi mgongoni. Hebu shika mgongo wako, angalia kuna dhambi. Hamna dhambi, wala dhambi hazionekani mpaka ziwe ni nzito kiasi ya kubebwa. Qur'ani na hakika tutazungumzia zaidi katika masala haya. Nakuachia tu swali kuwa hii aya kadri utakavyoona ni nyepesi, maneno matatu alladhi anqadha, lakini ina maneno mengi ambayo inataka ufafanuzi ili kuondoa takataka zinazoletwa katika fikra za wasiokuwa ahlu sunna wal jamaa. Ninaomba nisimame hapa leo, inshallah wiki ijayo tutaendelea na kulitafsiri hili neno anqadha dhahrak kwa upana min haythu lugha wal balagha wal maani, ili tuweze kufahamu maneno ya Allah jalla jalaluhu pindi anaposifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.